Zitumike kujenga hospitali itakayoitwa Uhuru Hospital katika jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu, ili kutekeleza mawazo ya waasisi wetu, serikali imeamua kuhamishia rasmi makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma, na karibu wote wengi wahusika wameshahamia kule, nimebaki mimi ambapo niko kwenye mpango wa kuhamia hivi karibuni. Hii imefanya mahitaji ya huduma za jamii ikiwemo afya katika jiji la Dodoma kuongezeka. Hivyo tumeamua kujenga hospitali nyingine kubwa itakayosaidiana na hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Chuo Kikuu cha Dodoma na hospitali ya mkoa wa Dodoma. Sambamba na hayo, katika kuadhimisha miaka 57 ya uhuru mwaka huu, nimeamua kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa kwenye ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza sehemu ya D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa 4,477 ambao kati yao wafungwa 1,176 watatoka siku ya maadhimisho ya uhuru, yani tarehe 9 Disemba 2018. Msamaha huu utawahusu wafungwa wagonjwa, wazee kuanzia miaka 70 na zaidi, wafungwa wa kike walioingia gerezani wakiwa wajawazito na walioingia na watoto wanaonyonya au wasionyonya, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili. Hali kadhalika nimeamua kwa wafungwa waliotumikia robo ya adhabu zao wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa kwenye kifungu cha 49 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya magereza sura ya 58. Hata hivyo, msamaha huu hautawahusu wafungwa wanaotumikia baadhi ya adhabu zikiwemo kunyongwa, kifungo cha maisha, biashara ya dawa za kulevya, biashara za binadamu, makosa ya unyang'anyi, kukutwa na viungo vya binadamu, makosa ya kupatikana na silaha kama vile risasi, milipuko isiyo halali, makosa ya shambulio la aibu kama vile kunajisi, kubaka, kulawiti, kuwapa mimba wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, uhujumu uchumi, rushwa, ubadhirifu, ujangili au wafungwa waliowahi kupunguziwa kifungu kwa msamaha wa rais wanaotumikia kifungu chini ya sheria ya bodi ya parole, wenye makosa ya kutoroka au kujaribu ama kusaidia kutoroka chini ya ulinzi halali, walioingia gerezani baada ya tarehe 1 Disemba 2018 au waliowahi kufungwa na kurudi tena gerezani, pamoja na wenye makosa ya kinidhamu magerezani. Naomba nimalizie salamu zangu kwa kuwatakia tena kila la heri katika maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanzania bara. Tusherehekee kwa amani. Mungu wabariki wa Tanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.